Samuel. Habari yako?
Safi, kwema kabisa.
Ah, heri.
Nimebisha sana hodi, lakini nimeona kimya.
Ni kweli mimi nilikuwa chooni ila mke wangu katoka.
Na mkeo alinipigia simu, aliniambia kwamba kuna changamoto zimejitokeza baina ya nyinyi. Kuna shida gani?
Unafikiri basi wapangaji wote ndugu yangu ni mmoja tu, Bwana Boris. Si tumeelewana? Yeye sio kulipa bili ya maji, sio kutoa hela ya umeme, wala chooni usafi hafanyi kabisa. Sasa kila siku anagombana na wake zetu, sisi hatupendi. Hebu fanya mpango bwana.
Sawa. Unajua Boris ni mkorofi mkorofi sana. Sasa basi, naona nimembishia hodi naye vile vile. Nahisi sijui katoka. Ndio.
Ah, na ukiachana na hilo kuna jambo lingine ambalo kidogo sisi limetuchanganya. Sisi tumeelewana? Kuna kijana hapa, kuna mtu atakuja hapa akatangaza kwa wapangaji wote kwamba pesa ya kodi tumwachie yeye.
Sikiliza Sembeko. Hilo swala mimi nimelisikia na nimeambiwa hapa sasa hivi na James hapa. Sasa basi, mimi si ndo mwenye nyumba nilokupangisha hapa. Tangu mara ya kwanza unaanza kupanga, si ndo mimi hapa nimekupangisha au kuna mtu mwingine? Pesa ya kodi unamlipa nani? Basi kila kitu kipitie kwangu mimi. Na asije akakushawishi jambo lolote, usimtumie pesa wala usimsikize kwa lolote, mwache tu kama alivyo. Sijui umenielewa? Mimi kodi yangu ananilipa vizuri, lakini sasa anatakiwa aishi vizuri na nyinyi. Sawa, ajue kwamba hapa amepanga hii nyumba inahitaji pesa ya umeme. Umeona? Kama yeye hana mke, basi inabidi alipie pesa ya nini? Ya usafi, watu wafanye usafi. Lakini vyote hataki. Sasa huyo ni mtu gani? Basi usijali kwa hilo, nitalifanyia kazi. Sawa.
Haina shida.
Mimi kesho nitarudi tena hapa kuja kuzungumza naye.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa?
Haina shida.
Uwe na amani.
Ah, sawa.
Haya, mwambie shemeji basi kila kitu kitaenda sawa, usijisikie vibaya.
Haina shida ndugu yangu.
Haya.
Sawa.
Kwa hiyo kwenu hakuna wakubwa eh?
Kwani vipi?
Ah. Si habari wewe ndio unanichukulia poa kwa sababu tuko sawa. Sawa. Kwa hiyo umekaa kwa akili zako, umewaza, umeskuti. Umeona ukija siku ya 40, eh? Ukala tu mchele wako ukaondoka kwenu. Umeona haitoshi. Uje kabla 40. Makusudi. Eti.
Kwani na mimi nilivyowahi kuja unapungukiwa na nini?
Napungukiwa sana. Kwa mfano jana, mimi nishazoea kwenye pleti yangu zinakaa nyama tatu. Zimekaa mbili. Na sijashiba. Sababu hapa mchele wanapika kilo 1. Wewe ulivyokuja na mpishi hajaongeza. Anaweka kilo 1 hiyo hiyo wakati anajua kuna mtu kaja, sio amekuzalama kuna mwembamba na unakula. Ah, mimi labda nasema ngoja nimwachie mgeni nimwangalie kipimo chake. Nikae zangu pembeni na kuzumu hivi naona sahani yote imeondoka. Na kuangalia. Eh? Kwa hiyo umepanga wewe watakasema tuwe na mili kama yako, si ndio?
Ila wewe nishakuona toka siku ya kwanza nimefika, hata hujanipita.
Yaani, wewe ndio umejua leo? Mimi sikupendi muda tu. Tangu nazaliwa mimi sikupendi. Sikupendi sana kupasiri. Tangu shangazi ana mimba yako. Alafu kilichofanya nisikupende zaidi, tunacheza cheza kombolela kule. Wewe unaenda kujificha na Huseni. Eh? Unasahau kama mimi binamu kinyama chamu. Unipendelee na mimi tujifiche wote. Unajificha na Huseni mnakaa mimi nazinga. Mnakuja saa 12 hapa. Nimeanza kukuchukia hapo. Na nikwambie tu, nikuahidi. Umeona matukio ya sasa hivi vyombo hivyo. Sijui umeona kuna vingine hapo havihusiki kabisa. Ila vimeingia nimevichafua kusudi. Unajua? Kusudi, kusudi, kusudi. Makusudi. Ili nikukomoe na bado. Yaani I swear I hate you. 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 Hey, remember me. Do you know? Tukutane uwanjani.
Maki.
Kweli.
Namba 6 hiyo. Shemeji unachezesha hatari.
Shem, kwema.
Asante. Salamu.
Kwani umeongea nini na kakako?
Ah, una buku hapo?
Ah, sina.
Una tabuku? Ah, usijali, sijaongea na chochote ila shemeji. Mimi friji langu linagandisha vizuri tu. Yaani kwenye kugandisha nagandisha. Ila tatizo moja. Kuna mchezo umeme unaisha. Sasa hizo bukubuku zikikosekana, luku ikikata, sitaki lawama sasa.
Sasa Shem, mimi bukubuku nazitolea wapi?
Wewe mtu mzito wewe. Blaza.
Vipi?
Kaka hilo.
Vipi?
Safi.
Ile issue umemaliza?
Eh, shamaliza.
Ah, we nenda. Niwasiliane na huyo bwana kwanza. Niambie. Ah. No, umefika.
Blaza hilo. Una buku hapo?
Usijali, tuendelee.
Kaka, mipango iko safi kabisa. Mipango iko safi. Sasa hivi kwenye zile plani zetu nilivyozitengeneza. Si unajua? Mimi najua kila kitu ni hati. Na hati kaka ipo pale ndani inapatikana. Ila nilikuwa nakula zangu timing, unajua? Ila sasa hivi kwenye timing zangu sasa hapo kwenye mipango yangu naona Mungu ka bless kila kitu kinakuwa sawa kaka. Kaka sasa hivi shangazi kamleta mgeni pale. Kamleta mwanae. Wewe hujui?
Umeona? Wanaanza kuitana. Nilikwambia? Ah, nilisema sijasema.
Ndio.
Ah, nilisema sijasema.
Umesema.
Wanaanza kuitana. Yaani lengo kutubabaisha babaisha wachukue wao mali. Shangazi kwa nini amuite mwanawe aje pale? Mipango yao watuzunguke.
Kaka mimi ni mafikiri chonumiza zaidi kaka. Yule mtoto amekuja pale amekonda, kabaki macho tu. Yule kaja pale ile anenepe pale. Sasa mimi namkomoa kitu hicho, anafanya kitu hicho kimoja, niko kitu ninachokija kukifanya kaka. Kwa mwenyewe utakubali, la mwenyewe atanikubali yani. Unajua? Yaani pale hati naipiga alafu jumba bovu namdondoshia yule mtoto wa shangazi. Lamua akiuliza namwambia yeye kaka, kwani tushaye kuibiana hapa? Hapana. Ushaye kusikia kijiko kimepotea? Ushaye kuona mtu kaacha simu yake hakuna? Baada ya kuja mgeni hati imepotea. Shangazi kamleta mwanae atupige.
Forena. Ah! Ah! Oya, una kitu tu.
Kaka kitu ninacho. Kitu.
Wewe una kitu wewe.
Kaka nafika mbali kabisa mbinguni kule.
Hiyo ndo plani B. Kwa sababu kaja yule forena, wao si wamemuita ndugu yao na unamdondosha jumba bovu. Yeye ndo kaja kuiba hati. Oya, Kipete si tuna hela. Sasa tusiongee sana. Hili limeisha. Na hiyo plani ulioipanga imenyoka. Hakuna longolongo. Unapiga, ukishapiga yule forena wao aliyokuja ndio mwizi. Kulitokea wizi kabla yeye kufika.
Nimekimaindi.
Mwanangu sikiza, we fanya hivi.
Usijalie umeisha.
Fanya hivi.
Kaka huyo mikono mfukoni hiyo.
Tuokoe muda.
Mikono mfukoni. Inatoka hiyo. Aya, Simba. Kaka nakujuaga chenje irudigi. Simba la masimba. Wewe zombi. Haujui. Kaka imeisha.
Mbona ndogo hiyo? Kama mipango na kaa hivi. Nenda.
Blaza. Blaza. Imeisha. Yaani sio haki tu. Yaani pale basi songea sana. Hadi vijiko.
Sasa nadhani hii sio mara ya kwanza kuniona. Nimekuja hii mara ya pili. Labda tu niseme mimi ndo naitwa Brian. Yule la mwewe mliomzoea yule ni mdogo wangu. Sasa hapa utaratibu umebadilika. Sawa? Utaratibu hapa umebadilika kwamba sasa hivi itakapoisha kodi hii mliolipa, basi inayokuja natakuwa nilipwe mimi. Mimi ndo baba sasa. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Sitaki kusikia la mwewe wala la kunguru. Atakaye maliza kodi hii natakuwa sasa mimi namba nimeshatoa kwa yule dada mnene yule. Namba zangu zipo. Kwa hiyo kila atakayemaliza hii kodi napokea mimi. Mimi ndo baba mwenye nyumba na hata baba ndo ameshanikabidhi mimi kila kitu. Hata yule vilasta yule akija msimpe kitu chochote mpaka mimi. Sijui mmenielewa. Na wewe kodi yako inaisha mwezi gani?
Watatu.
Mwezi wa tatu saa tarehe ngapi?
Tarehe 16.
Sasa itakapofika tarehe 17 unatakiwa kodi unitumie mimi na si mwingine. Sijui na yoyote atakayemaliza kodi hii aliyompa huyo la mwewe, la kunguru, la njiwa, la ndege, inatakiwa sasa utaratibu unahamia kwangu. Sijui tumeelewana hapa?
Kwa hiyo kaka, huyo la mwe ushamalizana naye au? Maana sasa tunamtumia yeye hela, hela sasa hivi ngumu.
Kama nilivyozungumza, mimi ndo nitakaye lipwa pesa kuanzia sasa. La mwewe sio. Kwa hiyo wewe ukisema unamtumia la mwewe, basi hiyo wewe utajua wewe na la mwewe itakuwa ikakuibia, kwa sababu yeye kuanzia sasa umeshamvua madaraka na usiki. Mimi nadhani tumemaliza, na baba mwenye nyumba akiongea akaongea, hakuna mwingine kuzungumza, na mimi ndo baba hapa. Sijui tumeelewana jamani eh? Haya, ndio mimi nimemaliza. Mimi ndo baba, yaani baba akizungumza hakuna tena mwingine.
No. Yaani unaondokaje tujamaliza kuongea? Unajua mpaka sasa sielewi. Yaani sioni dalili kabisa kutoka humu ndani. Na mwenye nyumba kila siku mimi anakuja ananisumbua, anataka kodi yake. Nimechoka mume wangu. Hebu nipe mwongozo nakuaje? Maana sielewi.
Nisikilize mke wangu, sina maana nipo kimya, ninajua na ninajua nini ninachokifanya. Labda nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Mimi tayari nimeshafuatilia kila kitu na kila kitu kiko hapa. Huwezi amini, mpaka sasa hivi nimeshagundua nyumba ya baba ipo huko Buza kwa Mpalange.
Amekupeleka nani?
Kipete, unakumbuka juzi hapa tulivyotoka hapa na Kipete? Ndo kanipeleka kanionyesha nyumba ya baba kubwa Buza huko kwa Mpalange na ina wapangaji hivi, na kaniambia kuna mashamba mengine mengi Bagamoyo huko.
Hapo kidogo umenifurahisha. Kwa hiyo huko ulivyoenda huko mambo yapo fresh kabisa.
Yaani hapa kila kitu kiko sawa, hapa ni kutengeneza mipango ya kupiga hela tu. Yaani kuhusu shida ndogo ndogo imeisha.
At least hapa kidogo moyo wangu umetulia, maana nilikuwa nishachoka kile za ule msomo ya nyumba.
Yaani mke wangu, ninajipanga kisawasawa. Na uwezi amini nimeshapata mpaka mwanasheria. Yaani mpaka mwanasheria tayari nimeshamweka hapa.
Sasa mwanasheria atakusaidiaje bila ushahidi kama?
Shahidi nishaongea na Kipete, anaenda kufanya mpango, ananiibia hati, tunamaliza hili swala. Na wapangaji wote kwenye ile nyumba kwa Mpalange nishawaambia mimi ndo baba mwenye nyumba mpya. Hilo wanalijua. Yaani kodi ile waliochukuliwa ikiisha, inayofuata ya kwetu.
Hapo kweli. Mwanasheria hapo atafanya yake. Ushahidi ukikamilika tu. Fanya kama unaona.
Eh? Na ukitaka kumpamba usisahau kutaja mziki. Ukitaja mziki umemuua. Wewe niache wewe unanichelewesha bwana.
Haki yangu imepotea, haki yangu, haki yangu, haki yangu.
Oi. Kabai. Kabai.
Nazurumiwa, nazurumiwa.
Hayupo ni. Oh, shemeji. Hata shemeji hayupo. Hii noma hii. Basi ngoja nirudi na utajiri wangu.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Niambie, umefika muda sana hapa?
Nimefika muda kidogo hapa ila sio sana. Nafika hapa naona wewe kongoliko mlango wa chuma ukifungua una huruma, nikaona ngoja nirudi, watu hawataki utajiri.
Mimi Mimi nilitoka kidogo, nilimsindikiza shemeji yako. Yeye amesema, "Oh, nataka kwenda kwenye vikoba." Nikasema, "Ah, twende." Nimempeleka paka pale. Nimehakikisha amefika pale kwenye vikoba. Na wanawake wenzio hapo pale, nikasema eh. Na akitaka kurudi namfuata.
Umeona kumfikisha ndani haitoshi, kama ukamfikisha kwenye vikoba huko.
Ah, si unajua wanawake kaka.
Unalinda yeye kama yaani kama beki mmoja mwa mnyeto. Sema unaweza kalinda mbona kashinda magoli ya offside.
Ah.
Ila mpaka VAR ione. Bwana kaka hapa utajiri wa.
Nisikilize. Hapa ilimeisha. Na wewe umecheza kama Pele. Yaani katika vitu ambavyo umesimama kama mwanaume hiki. Yaani siku zote nilikuwa nakuona kama mwanamke mwanaume mwanamke. Sasa hapa ndo nimeamini wewe ni gentleman. Wewe ni mwanaume kaka. Chukua changu.
Safi. Kwa kaka mdoto ulikuwa uniamini kama gentleman kama kidume.
Mimi nilikuwa sikuamini amini unajua.
Ila nilivyokupeleka kwa Mpalange kidogo kama ukataka kuniamini hivi.
Yaani mimi mpaka tunafika pale mpaka nakaona da kweli tutafanikiwa hili. Kweli kanipeleka mpaka kwa Mpalange. Lakini kweli huyu mwanaume kweli anaweza tukafanya jambo likaisha. Sasa leo ndo nimeamini.
Ila kaka nikusisitizie kitu kimoja hapo. Hapo niwe serious kidogo. Kwenye masuala ya hela. Kaka, hela ibilisi, hela shetani kaka. Hela ndo imemfanya nabii yule amepigwa misumari. Yule amemsaliti kwa vipande vidogo tu vya sarafu, sijui virupia vitatu vinne, yani sawa sana 3000 ya sasa hivi ya Kitanzania. Kaka, kwenye hela mimi naomba kama hivi tunavyoongea tuaminiane. Nadhani kaka hapo umenielewa.
Nisikilize kwa makini. Kuhusu hilo ndugu yangu, ondoa shaka. Hela zote nyingi hizi mimi nitazipeleka wapi? Wale si wapi. Nikunyime hata wewe. Kwa kazi hii ya ziada ulioifanya haiwezekani. Wewe amini hilo.
Basi sawa kaka, mimi nimekuja kwa ajili ya hilo.
Hapa sasa haina shida.
Alafu kuhusu ushahidi ni kila kitu wa mazagazaga yote anao yule dogo mwingine yule Sharon.
Ehe, na huko nyumbani msala wake umekuwaje?
Huko noma huko. Yaani huko msala mzima kama tulivyoongea ni msala mzima unamdondokea yule mgeni aliokuja. Nikaona kwao huko kula miogo shida. Kaja huku apate raha, asalaha. Na anakuja kuzipata hizi. Wewe ukaja upate pate raha, lazima apate shida. Macho yote kwake.
Oa, sasa tukishapata hela au tunamalizana nao wote. Ushaelewa? Kwa vyovyote vile. Kanyaga umo umo, kanyaga umo umo.
Ila vishangazi ndo vinokonoko nini, lakini nimevituliza la mwana mimi mambo mimi nani.
Kanyaga umo umo mwanangu.
Umo umo.
Oya. Oya kipete huyu. Sema sasa huyu anaonekana mtu wa kulopoka lopoka huyu, akijichanganya na yeye anapiga chini.